Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii ya leo bwana inahusiana na mambo 10. Mambo 10 usiyoyajua kuhusiana na mpenzi mpya wa Harmonize Konde Boy. So kama unavyofahamu bwana wa Bongo, moja kati ya vitu ambavyo wanafuatilia sana ukiachana na kazi za sanaa ya wasanii ambao wasanii pendwa au wasanii maarufu hapa Tanzania, pia vile vile Watanzania wengi sana wanapenda sana kufuatilia personal lifestyle ya baadhi ya wasanii kwamba nini hasa wanafanya ukiachana na kazi zao za kimuziki. Pia vile vile wanafuatilia maisha binafsi, yani personally zaidi, wana dig deep, yani wanaingia ndani zaidi. Kwa mfano watu wanapenda sana kujua kwamba msanii fulani ana date na nani, nani ni nani, anafanya nini, yuko wapi na vitu vingine kama hivyo. Sasa this time around bwana, ni kwamba kutoka katika chanzo cha moja kati ya media au page ambayo ni inafuatilia zaidi vitu kama hivyo, yani inafuatilia zaidi kwa undani mno kuhusiana na hiyo situation, ni kwamba wamefanya research kwa muda mrefu tokea Harmonize atangaze kwamba ana bebe mpya, tokea Harmonize aanze kuweka hisia zake wazi kwa matukio mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya. Maana zamani tulikuwa tunadhania kwamba ni kiki, labda anataka kuachia kazi au kuna issue gani inaendelea, lakini tunaona kadri ya siku zinavyozidi kwenda mambo yanazidi kuwa serious kati ya hawa watu wawili. Hapa tunamzungumzia Harmonize Konde Boy pamoja na Brianna TZ ambaye ni mwanadada mwenye asili ya Australia, lakini pia vile vile huwaga anaonekana akiwa anazunguka sehemu mbalimbali. Ni kwamba watu bwana wamemfuatilia mwanadada huyu, amejua anafanya nini, anajihusisha na nini na vitu vingine kama hivyo, lakini kuna baadhi ya detail ambazo zimeshindwa kupatikana na nitakuletea sababu huku huku ndani ya hii video. Kuwa nami mpaka mwisho ili usipitwe na details zote au mambo yote ambayo usiyoyafahamu kuhusiana na mwanadada huyu Brianna TZ. Kwanza kabisa mwanadada huyu kwanza jina lake halijulikani, jina lake halisi tunafahamu tu kwa jina hilo la Brianna kwa kifupi. Lakini jina halisi na umri na sehemu alipozaliwa bado watu hawafahamu, lakini kinachofahamika sasa hivi katika mitandao ni kuhusiana na sehemu ambayo anatoka, ni raia wa wapi. Ni kwamba ni raia wa kule Australia. So kuna page hapa imeandika hilo, ni swala la kwanza. La pili tutaendelea nalo, lakini ni kwamba katika kufuatilia swala la mpenzi mpya wa Harmonize Brianna, anajishughulisha na mishe gani, anapenda vitu gani, na tumegundua yafuatayo. Swala la kwanza nishakwambia. La pili ni kwamba kwanza kabisa mwanadada huyu bwana ana kipaji cha kuruka sarakasi, yani ijapokuwa mwili wake unaonekana ni mkubwa kidogo, ni middleweight, lakini still ana uwezo wa kuruka sarakasi kwa ufasaha kabisa, kwa sababu tumeangalia page zake na pia vile vile fan page na vitu vingine kama hivyo. Tumegundua kwamba kuna video zikimuonyesha akiwa anaruka sana sarakasi ufukweni, yani ya kufanya zile handstand na vitu vingine kama hivyo ni vitu rahisi sana kwake. Pili, tatu, anapenda kupiga picha za nusu tupu, yani of course ukipita katika page yake ni kama modo, kwa sababu ni mtu ambaye anajali mazoezi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwa mbele ni kitu cha kawaida, yani kwa huko nchi za nje huko wanapoishi ni vitu vya kawaida, japokuwa kibongo haijanyooka sana. Ndio maana tulimuona hata Mwijaku naye alikuwa anampigia sana kelele Harmonize kwamba amwambie binti aache hizo habari, huku bongo haziendani kabisa na utamaduni na vitu vingine kama hivyo, watu watakushindwa kumchukulia serious. Kitu cha kingine ni kwamba anajihusisha na masuala ya modeling, yani hiyo ndo moja kati ya kuzungumzia career. Pia vile vile anajihusisha na mambo ya modeling, japokuwa hatujaona brand kubwa ambazo amefanya nazo kazi, labda anafanya kazi na brand ndogo ndogo, lakini brand kubwa za modeling duniani bado hatujamuona akiwa anashirikiana nazo. Pia vile vile ni kwamba ana wanaita kuna hizi zinaitwa surgery, amefanya surgery kwa ajili ya kutengeneza hasa maeneo kuboresha umbo lake kama vile maeneo ya kifuani. Amefanya sana surgery kwa ajili ya kuongeza size na vitu vingine kama hivyo. Hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa hawavifahamu. Na pia vile vile ni kwamba mwanadada huyu bwana sio maarufu kabisa, maana hata Google, Wikipedia hazimtambui. Hivyo kujua mambo yake mengi tutasubiri sana. Yani yeye sio maarufu, ndio maana hapo mwanzoni nikakuelezea kwamba kuna detail nyingine Imeshindikana kabisa kuzipata online, na ndio maana mpaka leo hii wabongo bado wamekosa majibu ya baadhi ya maswali yao, kwa sababu detail nyingi sana za kwake yeye hazipatikani online kutokana na kwamba Wikipedia hawamtambui, kwa sababu na kama Wikipedia haikutambui maanake wewe sio maarufu. Na maanisha kwamba ukiona kwamba mtu yoyote ule ni maarufu, lazima ukimsearch Google inakuja Wikipedia page ambayo inahusiana na historia ya maisha yake kwa ujumla, amezaliwa wapi, wazazi wake ni nani, familia yao ina historia gani, labda ina historia labda ya vitu vya uhalifu na vitu vingine kama hivyo, ana umri, urefu, vitu vingi sana huwaga vinaandikwa katika Google Wikipedia, hususan kwa watu maarufu. Ndio maana sasa hivi hapo ukiingia Google ukiandika mtu kama Michael Jackson, moja kwa moja inakuja page yake ya Wikipedia inazungumzia kila kitu kuhusiana na yeye, kazi, yani kila kitu kuanzia umri tokea bado mdogo mpaka anakuja kukua, alikuwa anaishi wapi, anajihusisha na nini, kafanya nini, na kila kitu unazikikuta Wikipedia. Lakini hiyo Wikipedia inapatikana kwa hizo details za Wikipedia zinapatikana kwa watu maarufu pekee, lakini ya Brianna tumesearch hatujakutana na Wikipedia yake, ina maana kwamba yeye sio mtu maarufu. Kwa hiyo kupata details zake kama hizo za kiundani zaidi kuhusiana na umri na vitu vingine kama hivyo tutasubiri sana. Pia vile vile anapenda kutalii. Moja kati ya passion ambazo anazo ni kwamba anapenda sana kutalii sehemu mbalimbali duniani. Ndio maana yeye ni Mwaustralia, na Australia tunajua kabisa kwamba ni nchi ambayo iko mbali kabisa na bara la Marekani, Europe. Ni kwamba Australia iko mbali sana, lakini mara nyingi unaonekana yuko Europe, Amerika ya Kaskazini au Amerika Kusini, Canada. Lakini sababu ya hayo yote ni kwamba anapenda sana kutalii, na ndio maana mara nyingi sana location yake huwa inasoma katika sehemu tofauti tofauti. Pia vile vile sio wakishua kama Sara. Hicho ni moja kati ya vitu ambavyo Watanzania wengi sana wangependa kujua, kwamba je, huyu binti ana pesa? The way kama vile the way alivyokuaga Sara, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Sara ambaye ni mpenzi pia wa Harmonize, alishakuaga mpenzi wa Harmonize, ni kwamba alionekana na Harmonize kipindi hicho, watu wengi sana wakawa wamesha note kwamba Sara ana pesa, na kweli kabisa hapa Dar es Salaam kwenyewe wana mahoteli kadhaa, huko Italy ndo usiseme, yani ni binti ambaye ametoka katika familia ya kishua kweli kweli. So Sara bwana alikuwa ni tajiri, tofauti na huyu dada sio wa kishua kabisa. Pia vile vile ni kwamba amejiunga Instagram mnamo tarehe 2 Machi mwaka 2012. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo labda watu walikuwa hawavijui, ni kwamba binti huyu bwana amejiunga mwaka 2012 Instagram, na tokea ajiunge mpaka sasa hivi ni kwamba alikuwa na follower takriban kama 24,000 hivi, lakini kutokana na umaarufu alioupata ghafla baada ya kuanza kudate na Harmonize au tetesi hizi kuanza kusambaa, ni kwamba bwana mambo yake ya Instagram bwana, yani account yake ya Instagram inazidi kukua tena kwa kasi ya hali ya juu, ambapo mpaka sasa hivi bwana kutoka kwenye 22,000 mpaka sasa hivi ana takriban ya follower 115,000. Bwana hilo ndo balaa zito la upepo ambao ametoka nao kutoka kwa Harmonize Konde Boy baada ya kushoot, baada ya kusambaa picha kadhaa zikimuonyesha yeye yuko na Harmonize, na watu wakawa wamesha notice kwamba mwanadada huyu ni girlfriend mpya wa Harmonize. So hivyo ndio vitu ambavyo labda walikuwa huvijui. Tutakupa details zaidi kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu kwa kusubscribe na kulike na kushare kwa ajili ya kupata update zaidi.